Rais William Ruto leo ameongoza hafla ya uzinduzi wa ujenzi wa mradi wa makazi ya bei nafuu wa Railways jijini Nairobi na kusema kuwa serikali inapanga kujenga nyumba 30,000 ili kuhakikisha makazi bora kwa wananchi wa kawaida. Katika hotuba yake, Rais Ruto ametaja baadhi ya miradi ya makazi inayoendelea kote nchini, akisisitiza kuwa maendeleo haya ni kwa manufaa ya wananchi. Aidha, amewasuta baadhi ya viongozi wanaomkosoa bila kuonyesha miradi yao ya maendeleo. Rais amewahimiza vijana kutumia nguvu zao kujenga taifa, kwani uchaguzi utapita lakini Kenya itabaki. Vilevile ametoa wito wa kudumisha amani, akirejelea maandamano ya hivi majuzi yaliyosababisha vifo na uharibifu wa mali na kutoa onyo kali dhidi ya siasa za ukabila.
Cha tinga hii na kwa ustadi anachukua.
Mimi nimefika hapa Railway City leo na nimekuja hapa ili tuanzishe mradi wa affordable housing ya wananchi wa hapa Nairobi. Mimi nataka niwahakikishie, hatutaki fujo katika mji wa Nairobi ama taifa letu la Kenya. Juzi, si juzi kulikuwa na maandamano, si kuna watu walipoteza maisha, si kuna biashara iliharibika, si kuna maduka ilichomwa, si kuna hasara ilipatikana. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuchome nchi ama tujenge nchi bwana? Wale ambao wananiambia maneno maneno, mimi nimewauliza, si ndio? Watueleze. Mimi nimepanga tujenge nyumba 150,000 kila mwaka. Wao wamepanga nyumba ngapi?